Ni siku yenye baraka. Wachungaji walipokuwa wakilinda kundi lao, maana ni usiku. Ghafla malaika wa Bwana akawatokea na kuambia, leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi wenu, jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Ni Mungu mwenye nguvu, ni mshauri wa ajabu. Wachungaji waliposikia waliharakisha kwenda kumuona. Haya twendeni, haya twendeni, haya twendeni, haya twendeni, haya twendeni, haya twendeni. Twende na zawadi, twende na sadaka, tukamtole Bwana. Siku ya furaha sio siku ya kulia, jamani shangilieni. Kina mama shangilia, amezaliwa Mwokozi. Watu wote shangilia, amezaliwa Mwokozi. Wote shangilia, twende shangilia, amezaliwa Mwokozi. Herode aliposikia kuwa amezaliwa mfalume alichanganyikiwa sana. Herode alijua sasa ndio wakati wa kuachia madaraka. Akalipanga jeshi lake, hakukubali kushindwa, wamtafute huyu Yesu. Jeshi lilitembea nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wamtafute mfalume. Vilio na maombolezo vilisikika nyakati zile. Raheli naye akawalilia watoto wake wanauawa. Machozi mengi yalimiminika nyakati zile, walipata shida. Japo waliua watoto wengi, lakini hawakuzuia sisi leo kupata wokovu. Herode hakujua anayemtafuta ni mkombozi wa ulimwengu. Haya twendeni, haya twendeni, haya twendeni, haya twendeni, haya twendeni, haya twendeni. Twende na zawadi, twende na sadaka, tukamtole Bwana. Siku ya furaha sio siku ya kulia, jamani shangilieni. Kina mama shangilia, amezaliwa Mwokozi. Watu wote shangilia, amezaliwa Mwokozi. Wote shangilia, twende shangilia, amezaliwa Mwokozi. Tumepata kwa neema, uokovu tumepata kwa neema. Tumepata kwa neema, uokovu tumepata kwa neema. Jamani, tumepata kwa neema, uokovu tumepata kwa neema. Wala si akili zetu, wala si ujanja wetu, jamani, tumepata kwa neema. Ukiweza imba imba, ukiweza basi cheza, kama weza wewe ruka, kwa neema. Tumepata kwa neema. Akina mama
Creation.